Tarehe 6 rasmi mkutano mkuu wa kawaida wa Wekundu wa Msimbazi Simba.
Nichukue nafasi hii kuwatangazia na kuwakumbusha tena wanasimba ya kwamba tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 tutakuwa na mkutano mkuu wa kikatiba wa mwaka wa Simba Sports Club ambao utafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International Convention pale Posta jijini Dar es Salaam. Mkutano unatarajiwa kuanza kuanzia majira ya saa 3 asubuhi, na nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba wote kulipia kadi zao za wanachama ili waweze kupata uhalali wa kuingia na kuhudhuria na kushiriki katika mkutano huo. Lakini vile vile kuwasisitiza wanasimba kuhudhuria kwa wingi katika mkutano huu, kwani mkutano mkuu ndiyo chombo rasmi cha kimaamuzi, cha kimajadiliano cha Simba Sports Club. Ndiyo chombo cha kwenda kujadili maendeleo na mustakabali na wa timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanasimba wote ambao ni wanachama halali wanapaswa kuhudhuria na kushiriki katika mkutano huu. Kwa wale ambao bado hawajalipia kadi zao, niwakumbushe kwamba wanatakiwa kulipia kadi zao sasa ili kupata uhalali wa kuhudhuria katika mkutano huo. Na kwa wale ambao wanasubiri kuja kulipia siku ya mwisho, siku ya mkutano, kwanza tuwakumbushe kwamba mawakala watakuwepo nje ya ukumbi wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuwalipisha wale wote ambao hawajalipa. Na kwa wale ambao wanakusudia kuja kulipia siku ya mkutano, basi tuwaombe wafike mapema ili walipie asubuhi na mapema. Ukifika muda wa mikutano waweze kuingia kwenye chumba cha mikutano na mkutano uanze kwa wakati wake. Kwa hiyo wanasimba watambue ya kwamba, hasa wanachama, ya kwamba mkutano huu ni wao, na yeyote mwenye mawazo, maoni anapaswa kuhudhuria kwa ajili ya kuja kutoa mchango wake, Simba isonge mbele.
Na wale wa mikoani walizungumza nao.
Wale wa mikoani tunawakaribisha waje kwenye mkutano mkuu, lakini muhimu ni kulipia kadi zao. Wanaweza wakalipia huko huko, kuna mabenki, kuna mawakala, ziko kila namna za kulipia, wao wanasimba wanafahamu. Lakini kama ikatokea mtu akashindwa kulipia na akaja kulipia siku ya mkutano, basi afike mapema, kwa sababu kuna wakati mnahitaji kuanza mkutano, maybe mmepanga saa 3, unafika muda akidi haijatimia, hivyo hamwezi kuanza mkutano, unaambiwa kuna watu wengi nje wanalipia kadi zao. Sasa kuepusha hiyo kusubiriana na kungojea, ni vema kila mtu akalipia mapema ili ukifika muda tunaanza.
Licha ya kulipia, kuna watu wengine wanaweza kaamini kwamba kwa sababu mkutano unafanyika Dar es Salaam, haki imani inakuwepo, kuta wanachama wengi wanatokea Dar es Salaam. Ni kama mikoani wanaamini mkutano ni kwa ajili ya wanachama wa Dar es Salaam.
Huwajui vizuri wanachama wa Simba. Kuna watu wanakuja kutoka Kigoma, kuna watu wanakuja kutoka Mwanza, kuna watu wanakuja kutoka Tukuyu, kuna watu wanakuja kutoka Tunduma, kuna watu wanakuja kutoka mwisho kabisa Mbamba Bay. Watu wanakuja kwenye mkutano mkuu. Hii ni sauti kuu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo watu huwa hawaiachi, wanafahamu ya kwamba maendeleo ya Simba yanatokana na mkutano mkuu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo sio mkutano wa wana Dar es Salaam pekee, ni mkutano wa wana Simba, wanachama wote kutoka maeneo mbalimbali duniani.
Msemaji, kuna kitu hapo umekizungumza, labda ufafanue kwa wanasimba ambao wanakutazama sasa hivi. Neno akidi ina maana gani? Maana umezungumza kwamba akidi isipotimia basi mkutano unaweza kuchelewa.
Akidi ni idadi ya wajumbe wanao ama wanachama ambao wakitimia, ikifika idadi hiyo basi mkutano unaweza kuanza na maamuzi yatakayochukuliwa hapo yanatambulika kuwa ni maamuzi rasmi. Kwa hiyo isipotimia idadi hiyo, maana yake mkutano unakuwa sio halali. Sasa hatujawahi kufika huko. Mara nyingi huwa tuna wanachama huwa wanafika kwa idadi yake, lakini tunasisitiza wawahi mapema ili akidi itimie mapema na mkutano uanze kazi yake.
Mwenyekiti wa bodi atakuwepo.
Twende kwenye mechi.